Hallelujah. Amen. So Wagalatia 4:5 itaenda mpaka mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. I want to show you something. Listen, una uwezo kuwa unahangaika kila siku trying to search like what, how do I get results? Namna gani nifanye hiki na hiki? It is because you have focused so much into sheria za Mungu kuliko kufika hatua ambayo una uwezo wa kujua moyo wa Baba unataka nifanye nini ili niishi kama mwana, kwa sababu uwezo wa kufanyika mwana nimeshapewa. So wanaorithi ahadi za Mungu, wanaorithi vitu ambavyo Mungu ameviachilia, sio watumwa, ni wana. Kwa hiyo ukifika mahali unasema mbona mimi sina nguvu ya kutoa mapepo? Ni kwa sababu nguvu ya kutoa mapepo una uwezo wa kupewa tu pale ambapo umepokea amri. Yesu anawatuma watumwa, anawaambia nendeni, nimewapa nguvu, nendeni. Wanarudi wanashangilia. Waliporudi wanashangilia, licha ya kwamba walirudi na ability za kuweza kutoa mapepo, bado haijawahamisha kutoka kwenye utumwa waliokuwa nao. So bado ni watumwa, they are still. Kwa nini nasema ni watumwa? Kwa sababu wanarudi wanafurahia kitu kile kile. Now that one will tell you, una uwezo wa kuingia kwenye mfumo wa maombi, ukaanza kufunga, ukakesha, ukafanya hiki na hiki na hiki, na bado kuna dhambi fulani ambayo inakutesa, ila bado Mungu amekuamini na nguvu ya kutoa mapepo. Do you get what I'm saying? Okay, labda nikiweka hivi unaweza kunielewa. Una uwezo wa kuingia kwenye maombi, kuomba upako na nguvu, na Mungu akakupa nguvu na upako, licha ya kwamba kuna dhambi bado unazifanya, ukapokea ule upako na ukaenda ukatoa mapepo, yakakusikia na yakaondoka, na bado ukabaki kwenye grupu la watumwa, kwa sababu kitu ambacho Mungu amekupa wakati huo sio urithi, ila amekupa mamlaka. Hello? So Mungu hawezi kuwa na shida ya kwenda kukamilisha mambo mahali fulani na akapata shida kwamba okay, inakuwaje? Ah, huyu kuna mtu yuko hapa unaomba muda mrefu, umeomba kwa muda gani? Ah, jamaa amekaza huyu. Amefunga, amefanya nini? Okay, tumpatie basi uwezo ili aende akafanye kazi, kwa sababu hii kazi ile eneo mapepo yamezidi, so tumpatie uwezo. Anakupa uwezo. Ukipewa uwezo, ukifika pale mapepo yanakuwa yanaanguka, vitu vinaondoka. Nafanya nini? Mungu anahitaji mtumwa wa kumtumikia hilo eneo. Now, one on one, umeondoka, umefika mbele za Mungu, naambia Mungu nilifanya hivi na hivi, anasema oh, who are you? Sikujui. Because wanangu wote na mahusiano nao. Wewe ulitumika wakati oh, ulikuwa mwaka wale tuliwalipa wale. Wewe ukupata mshahara wako uliupata. So ndio ulikuwa unatoa mapepo, lakini ulipata mshahara. Mshahara ulioupata ulikutoshea. That was it. Vitu vyote vya dunia, ulitaka gari, tulikupatia na gari. Kila ulipoenda kukemea mapepo tulikupa gari. Ulipofika wagonjwa wakawa wanapona, tulikupatia hivi vitu vyote. Ila kwenye kurithi ahadi ya ufalme wa Mungu, uzima wa milele, hii wanarithi wana peke yake, sio watumwa. Sijui kama tunaelewana. So wakati Yesu anawatuma wanafunzi wake, nendeni mkafungue vifungo mkafanye nini, it is not like walikuwa wameshabadilika tabia au wamefanya ni no, walikuwa ni watu wale wale. They were living in the same kind of type. Ndio maana unaona kuna wakati Yesu anatembea na wanafunzi wake wanaanza kumuuliza, kati yetu sisi huku nani mkubwa nani mdogo? Because mindset zao bado ni za kitumwa, wanafikiria nani anatakiwa awe mtawala hapa kati yetu. Mindset bado sio za kuwa wana wa Mungu, bado wako kwenye utumwa. Wanakuja wanashtaki kwa Yesu, wanamwambia my guy, listen. Sasa kuna jamaa kule wanatumia jina letu. Wako wanaponya watu, wanafanya nini? Afu sisi hatuambatani nao. Kwa nini? Mbona unaruhusu vitu kama hivi? Yesu, imagine, Yesu wale watu wengine hawajui.
Wala haambatani nao, lakini anasema kwa sababu wale hawako kinyume na sisi, wako pamoja na sisi, waacheni, msiwazuie. Do you get to understand the difference between mtumwa na mwana? Yesu hahangaiki na kukuzuia, so omba unavyotaka kuomba. Pray if you want, anza asubuhi mpaka jioni, you will get results. Chochote kile unachotaka kukipokea kama matokeo utakipokea. Karibu kuna city huko. Utapokea chochote kile unachotaka kufanya nini? Kukipokea, because God does not limit you from walking to him. Mungu hakuzuii kutenda kazi kwake, kufanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mungu ana uwezo wa kupeleka watendakazi wengi, wengi, wengi. It is the reason why unaweza kufika kwenye makanisa unashangaa mchungaji maisha yake yako kushoto na miujiza inatokea. Things are happening. Unakuwa unajiuliza wewe unawezaje kuwa mtumishi wa Mungu na roho mbovu hivi? It is because huyu jamaa amelipa gharama ya kuwa mtumwa mbele za Mungu. Anataka kuwa mtumwa. Hello? So anataka kuwa mtumwa, amelipa gharama ya utumwa, ameenda amejitesa, amefanya kazi ya kukesha, amepokea upako, anakuja. Akifika mnashangaa jamaa ana kiburi, ana majivuno, anajisikia kichwa kimevimba na bado ni mtumishi wa Mungu. Mungu anaaminije watu kama hawa? Sikiliza, huyu mtu amelipa gharama ya kufanyika kuwa mtumwa. Kwa Mungu hana tatizo na watumwa, anawapa kazi ambazo wanafanya na anawalipa ujira wakiwa hapa hapa. Hawajawahi hata siku moja kuhama kwenda kwenye level ya kuwa wana wa Mungu. So the difference, tofauti kati, siwezi kusema kati yako wewe because tuko kwenye mchakato wote, okay? We are in the making. I'm challenging even myself kwamba oh God, so kuna watu ambao umefikia hatua ambao umewaamini mpaka umewaketisha alipoketi Yesu. Alipokaa Yesu ndio na wao wamekaa hapo. Wamewekwa kukanyaga nge na nyoka. Japokuwa hii ahadi hata sisi inatuhusu, ila sisi bado tumeng'ang'ania kwenye utoto. Daily tuko hapo. What do we want? Kitu tunachokitaka tunatamani tuone vitu fulani hivi ambavyo vinatokea amsha amsha. Listen, we have not even tested a bit of power. Hii kitu mtu anafanya, watu wote wanaanguka, ni utoto. I'm telling you, ni utoto. This is what I can tell you. Sikia, Yesu hakuwa anafanya mahali popote. A moment amefika, mapepo yalikuwa yanamfuata, yako mbali, yanakuja yenyewe. Na yakifika pale yanamwambia tuna nini nawe? Tumekosea nini? Yanamfuata. Kwa hana haja ya kufanya ili yaanguke. We have not tested of power. Bado hatujafikia kiwango ambacho tuna uwezo wa kuona nguvu ya Mungu. Listen, una uwezo wa kuamua kwenye maisha yako yote ya ulokole, ya Ukristo, uwe mtumwa. It is okay. That is up to you. Hiyo ni juu yako. Okoka leo, ingia kwenye wokovu, anza kumtumikia Bwana, fanya na matokeo utayapata. Mtumishi, unanielewa? Matokeo utayapata. Hakuna kitu ambacho utapata. Kwa nini utapata? Utapata kwa sababu watumwa nao wana ujira wao, wana mshahara wao. But kwa wanaotaka kuwa wana wa Mungu wanaelewa utaratibu. Kuna watu leo hii they don't understand. Okay, thank you Holy Spirit. Nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Wakati Mungu anaongea na Musa, Musa anamwambia twende. Mungu, siwezi kwenda, nataka niende na wewe, siwezi kuondoka. Mungu alimbishia akamwambiaje? Akasema malaika atatangulia mbele yenu. So acha mwende na malaika, I'm not going with you, kwa sababu nikiingia kati yenu nitawaua wote. Nini kilisababisha Mungu asitembee na hawa watu ila aseme nitawapa malaika mwende naye? Ni kwa sababu hawajakizi vigezo vya kuwa wana wa Mungu. So hawezi kuingia katikati yao kwa sababu utakatifu walionao una collide na dhambi walioibeba katikati yao. So anasema okay, nitawapatia malaika. Na watu hawaelewi tu, lakini malaika ana uwezo wa kufanya vitu kibao kana kwamba ni Mungu. Una uwezo wa kutembea na malaika, my guy. Unatembea na malaika kila mahali unapoenda, malaika wapo. Wameamriwa, nendeni msaidie. Mimi huyu amelipa gharama ya kupewa malaika. So acha waende, watangulie.
Wamsaidie kwenye whatever that is doing because anahitaji. I hope unaelewa kwamba activities zote za kiroho, mahali popote ambapo unaona kuna mapepo yanatoka na vitu vingine, ni kazi ambazo zinafanywa na malaika wa Mungu. So Mungu ana uwezo wa kukuamini katika kiwango cha utumwa akakupa na malaika wa kukusaidia ili kurahisisha kazi. So you will get to a place, things, mambo yanakutii. Unafika mahali umemwambia mtu kwa jina la Yesu toka, pepo linatoka. Listen, you are still dealing with the angels. You have not yet begun to deal with God. Kwa sababu Mungu ili adili na wewe anahitaji kuja kukaa, ni kusudio lake akae ndani yako. That is what God wants. So Mungu anataka kuja kukaa ndani yako, anataka wewe na yeye muwe kitu kimoja. He has spoken, everything is done. Hii possibility ya Mungu kuja kukaa na kuishi ndani yako, it is done, it is there. But you need to achieve it. Unatakiwa kuifikia. Usipoifikia, you will never get it. Wakati maandiko yanasema Yesu akakuwa katika kimo na hekima akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu, ni kwa sababu alikuwa anakuwa, he was growing. Alikuwa anakuwa. Leo hii unakuta mtu umeokoka for 20 years. Miaka 20, umefika hatua uokovu ni kama SACCOS. So unaelewa tu kwamba like sisi huwa tupo tuna jumuiya yetu tuliookoka. Wewe umeokoka kweli? Unasema subiri. Si unaona unatoa reference ya picha, unaonesha watu, unamwona huyu ameokoka hajaokoka, ameokoka. Sasa mimi wewe unafikiri nimewajuaje? Nimewajuaje? Picha kama hii mimi nimeitoa wapi? Tuko kanisa letu liko hapa tu nyuma na nini. You don't understand. When the devil comes, anajua ana deal na watoto. He knows, anawajua. Kama maandiko anasema mrithi wakati wowote hawapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ana shida gani? Anajua tu hawa ni watumwa wametumikishwa. So sometimes wanaweza kuniotea, sometimes hawezi kuniotea. Anakuja anajaribu. He gets into the midst, anakuja kujaribisha tu, wewe vipi? Unafika asubuhi unakuta kang'ang'ania kwenye biashara yako. Toka, anasema sitoki. Pepo anakwambia sitoki, ameng'ang'ania kwenye biashara yako. Uuzi ufanye nini na atoki kweli? Kwa sababu anajua tu wewe ni mtumwa, utanifanya nini? Na wewe ulivyokuwa kichaa unaingia kwenye kufunga. Siku ngapi? 3. Nataka nimtoe mjinga yule. Unafunga gaga gaga. Siku 3 narudi. Nimemuondoa. Kitu ambacho hujui ni kwamba Mungu aliachilia nguvu kwa sababu ya ujira wako. Kama ujira wako kwa sababu umefunga. Ameshuka kuja kukupatia nguvu kwa ajili ya hilo tatizo ulilonalo. Do you get to understand what I'm saying? Amekupa nguvu, so pepo linaondoka na halitaacha, kesho linarudi tena kujaribu kitu kingine, kwa sababu linajua wewe ni nani katika ulimwengu wa kiroho. Listen, wana wa Mungu hawafanyagi maombi ya mikesha ili kuondoa matatizo kwenye maisha yao. Do you get what I'm saying? Haya mambo unaona nataka nifunge siku 7. Okay. If God has not told you to do anything, please don't do it. Na hii siongei na watumwa na watoto. Watoto tafadhali tuendelee kufunga. Tufunge jamani. Tufunge. Tunahitaji sana kufunga ili tuone matokeo. I will repeat this scripture. Kuna ile andiko nitalirudia hapa because nasikia kulirudia. Wagalatia 4, yeah? Nitaanzia mstari wa 5, nitarudia mpaka 7. I need to make a statement. Kuna kitu nataka kushindilia hapa msumari. Anasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Tupate kupokea hali ya kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Hajawafanya kuwa wana, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Anaendelea anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu. So Roho wa mwana wa Mungu anakuja, anakaa, anasema aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Mrithi wa Mungu ni anayerithi ahadi zote za Mungu. Kila kitu ambacho Mungu alikisema kwa ajili ya watoto wake ni cha kwake. And here is where many people in the church fails. Sijui kama unanielewa. Ndio mahali ambapo tunafeli. Tunafikiria kwa sababu mtu fulani amebarikiwa basi ni mrithi. Sijui kama unanielewa. Kwani watu wangapi kwenye Biblia ulikuwa unaona wanafika wanatoa sadaka na wanabarikiwa?
Wakati hekalu limejengwa, wanasema okay, yeyote atakayekuja hapa na akafanya maombi anapokea, nitambariki akubarikie. Ina maana Mungu ana uwezo wa kumbariki hata mtu ambaye ni mwenda wazimu, isipokuwa amembariki tu mtumishi wake na yeye anabarikiwa. Blessing is nothing. Baraka sio kitu. If you can live in your life and begin to think like, okay, Mungu akinibariki amenikubali, you are wrong. You are wasting your time. Mungu akikubariki ameappreciate hatua ulizozichukua kufanya chochote kile ambacho umeona kinastahili. Sijui kama unanielewa. So ukikaa ukawa unafikiria kwa sababu maisha yangu yako sawa, nimefanikiwa kununua gari, nimefanikiwa kujenga nyumba, nimefanikiwa kuwa na familia nzuri, watoto wapo, kwa sababu hiyo Mungu amenikubali. You are wrong. Mungu anaweza kubariki watu. Anasema hivi, anawanyeshea mvua walio wema na waovu wote, anawanyeshea mvua. That means anaachilia baraka kwao wote. Mungu anasamehe, ni Mungu. Kwa wote ambao wana uwezo wa kumlilia Mungu, tunaomba rehema, anawasamehe. Wakiingia kwenye okay, Nebukadnezar alikuwa ni Myahudi. You see, rais wa nchi yenu ni Mkristo. Okay, ni kama nyie mlivyo. Mamlaka kayatoa wapi? Ni Mungu amempa. Maandiko yanasema kabla ya mambo yoyote dua zifanyike kwa ajili ya wote wenye mamlaka. That means wakuu wa nchi, ambao hao wakuu wa nchi Mungu kama Mungu anawabariki for the sake of the saint, kwa ajili ya watoto wake ambao bado wako kwenye mchakato wa kukua. Dunia haiwezi kusimama kwa sababu wewe mwana wa Mungu bado hujafanyika kuwa mwana wa Mungu. Things will continue. Matajiri ambao bado hawajaokoka wataendelea kuwa matajiri vizuri tu, kwa sababu mfumo wa utajiri hauhusiani na maisha yako. Unataka kurithi ahadi za Mungu, fanyika kuwa mwana kwanza ili upate kuaminiwa na Mungu kuingia kwenye hilo eneo. The reason why you will look at people very poor, you are praying, unaomba, unafunga, unafanya kila kitu, you are still very poor. Poor like poor, poor, poor. Like ni masikini wa kutupa. It is because bado hujafikia level na kiwango cha kufanyika kuwa mrithi. Sio kwamba Mungu amekunyima, ila Mungu hajakuamini na vinavyotakiwa kuaminika. So anasema mkinipenda mtazishika sheria zangu. Kuna watumwa wanaojitahidi, wanahangaika kushika sheria. Wewe hata hao tu wamekuzidi. Unakumbuka habari ya yule kijana tajiri alikuja anamwambia Yesu, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbingu? Akamwambia umeshika amri? Akasema hizo nimezishika tangu utoto. Kwa maana nyingine, hakuwa mzinzi, hakuwa mlevi, aliheshimu wazazi wake, everything was correct. Ila alichofuata kwa Yesu anamwambia nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Urithi uzima wa milele, urithi uhai ambao wewe Yesu umeuleta, nataka kuurithi huo uzima wa milele. Yesu akamwambia okay, that's good. Sasa nenda kauze mali zako uwagawie maskini kisha unifate. Akaondoka. Maandiko hayasemi alipoondoka alifilisika. No, aliondoka tu na huzuni, lakini utajiri wake aliondoka nao. Kwa lugha nyingine alichagua atakuwa tajiri hapa duniani, lakini chochote kinachohusiana na ufalme wa Mungu urithi huo yeye bye bye. It is the same thing. Unaona mahali fulani Yesu anatoa mfano akaongelea juu ya habari ya Lazaro masikini na tajiri mmoja ambaye alikuwa anakula kwa anasa, anaenjoy maisha wakati ambapo Lazaro yuko na vidonda malangoni pake. Maandiko yanasema tajiri akafa, Lazaro akafa. Tajiri alikufa na utajiri wake. So if you stay here, unaanza kuwahubiri watu, unasema usipomwamini Yesu utajiri wako hauna maana, utapotea. Listen, watakufa na utajiri wao na hamna kitu utafanya. Because it has nothing to do with eternal life. Haina chochote kile ambacho kina uwezo wa kuintervene na urithi wa mambo ya kimungu. Hawezi kuwa mtu amelipa gharama yake, amesaidia maskini, ameishi maisha yake, ndiyo ni ya ovyo, lakini amelipa gharama zake katika maeneo ambayo analipa, anaishi vizuri na watu. Wewe ukaja kumfilisi kwa sababu ya maombi yako. Unamfilisi kwa makosa gani? Kafanya nini? Kakukosea nini? Kama wewe huji kanisani kwetu, huo utajiri wako ni wa muda tu, utazeeka na ana utajiri wake. Wewe maskini mwenzio tajiri.
Unaishi kila siku unatukana watu, you are living your life anyhow the way you want. Wewe unaishi tu na hivyo na unataka kushindana na jitu ambalo limepata degree sijui Oxford huko, lina kazi nzuri, familia yote ni matajiri. Wewe upo unajijua kabisa limitation zako ziko wapi. And then you want to fight with these people. Listen, watakukamata na wanakuweka ndani vizuri tu, simple. It is simple. Watakushika, watakuweka ndani na utatoka, na tutakao kuja kutoa ni sisi wapendwa kwa huruma, na sisi ukituuzi tunasema mrudisheni, hamna kitu utatufanya. Why? Because kuna mambo ambayo unatakiwa uyaelewe kama mwana wa Mungu, kwamba ulichokipokea ni kipawa cha kufanyika kuwa mwana wa Mungu, haukupokea uwana wa Mungu. So you can decide today to limit yourself. Unaweza kuamua leo, hiyo ni juu yako wewe mwenyewe. Chagua, unataka kuwa maskini wa kiroho kwa muda gani? Unataka kubaki kwenye utoto wa kiroho kwa muda gani? Na unataka kuishi kwa muda gani kwenye utoto ulionao? Some people, okay, listen. I'm not a fan of miracle money or all these things, but one of the things that I can tell you is, if I stand here kama mwana wa Mungu na niseme pesa milioni 6 hapo na zije, there is a possibility that money to appear. Upo uwezekano wa hiyo pesa ikatokea kabisa. Lakini nitakapoiruhusu pesa hiyo itokee kwako wewe ambaye hufanyi kazi wala hujitumi wala hufanyi chochote, na kulemaza, utakuwa unaona pesa tu, pesa pesa, baada ya kufanya kazi. It is a possibility in the kingdom. Kama mtu figo yake imeharibika na kuna figo mpya inakuja, imetoka wapi? Mbona huendi kuuliza huyu figo yake kaitoa wapi na ilikuwa imeharibika? It is a miracle. So there is a possibility of money to become alive into someone's pocket, hata kama hajui imetoka wapi. There is that possibility. Ila hii possibility ni kwa wana wa Mungu peke yake. Tusichukue watumwa tukaanza kuwazurulisha ni kama ni vitu rahisi tu vinapatikana. Kama Mungu hajakuamini kufika hiyo level, you will never be there, you will never do anything. Katika ulimwengu wa kiroho kila kitu kiko very systematic. Huwezi kumchukua, niliwaambia huwezi kuchukua mtoto wako wa primary ukasema sasa wewe nimekuamini na biashara zangu utaanza kusafiri leo nenda Dubai. Never. Unless una kichaa. Mungu ili akuamini, ili Mungu akuamini na watu, anakuandaa, anakutengeneza. Anakujua kabisa kwamba wewe jinsi ulivyo una hasira za karibu. Mtu akikugusa kidogo umelipuka, unataka kupigana na kila mtu. Saa ngapi anakuinua kuwa mbunge? Ndio umesoma, umemaliza, umefanya kila kitu, but ndio maana mnaonaga watu wanasema aha, mambo ya kimungu ni magumu. It is because Mungu hataki kujidhalilisha. Ana dignity, ana heshima yake, jina lake amelitukuza duniani kote. So unaposema mimi nimesomea ubunge, nimekuja kwako Mungu, nataka uniinue ili nikakamate kile kiti, Mungu anaanza kupita na karakta moja baada ya nyingine, anafuatilia. Kwa sababu anachotaka kukihakikisha ni kwamba atakapokusimamisha kwa jina lake yeye, hakuna mtu atakayetukana jina lake kwa sababu yako. So atapita kila eneo, utakaguliwa, utapimwa kila eneo la maisha yako. Wakati wengine wananyanyuka wanatukananaga ovyo, wewe you won't. Wakati wabunge wengine wana uwezo wa kusimama juu ya meza na wakasema kama ni kuzipiga na tuzipige, wewe utakuwa kimya. So akisha kuhakikisha kwenye hayo maeneo yote anakuruhusu, anasema sasa mwanangu unaweza kwenda. But je, Mungu anakuzuia kushika kiti cha ubunge ikiwa umesomea ubunge au umekamilisha process zote za kidunia? Hakuzuii. Hakuzuii. Ila usitake kwenda kwenye ubunge kwa kutumia jina lake yeye kwenda kumiliki alafu uje umzalilishe yeye. No, that is impossible. Hivi ni vitu unatakiwa kuvijua kama mtu ambaye umeokoka. Mungu anapokupa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu ni kwa sababu anataka uwe mrithi wa ahadi zake, anataka uwe mrithi wa kila kitu ambacho Mungu ameachilia kwa watoto wake. We are still in the realm of the babies. Tuko hapo bado kwa watoto. So maandiko yanasema nimewaandikia ninyi watoto ili ya kwamba msitende dhambi.
Kwa hiyo anayetakiwa kuwa na hayo mambo ya kesi ya kutenda dhambi, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. This is not a scripture kwa mtu ambaye ameshakuwa na yuko determined kwamba anataka kukua. You will never accept sinning. You will never do anything that is looking like sin just because you understand. Ni kwa sababu unaelewa ndani yako ya kwamba I say, nimechoka kuwa mtoto, nataka kuwa mkubwa. Kwa sababu katika ufalme wa Mungu, Mungu anapomwandikia mtoto, anajua okay, huyu ni mtoto. So if you choose to stay in that sinful life, it is not about kwanza unaruhusu kuchezewa na shetani mwenyewe. You allow it yourself. Nimeshakwambia vitu ambavyo shetani huwa anafanyaga kwa watumwa. Kama maandiko yanasema mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana juu ya yote. Shetani atafanya nini? Mtumwa kazi yake ni kutumikishwa, so chochote kinachokuja mbele yako utamtumikisha tu. Mtumwa muda wote ukishamwekea pesa mbele atafanya. Wana wa Mungu hawafanyi kazi kwa sababu wanalipwa. I hope you understand what I'm saying. Huwezi kusikia sasa hivi mwana wa Mungu eti anasema nikialika watu kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano wananijua hata kunijua. Wananijua, mi hata sijulikani huko na nini. That upendo wa wengi umepoa, ila kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, you begin to behave like God. Kuna mkutano sehemu fulani, unaalika watu, wewe twende. Kuna mkutano mahali fulani, twende, twende ukasikia neno la Mungu. Twende ukasikia, because unajua hii kazi sio ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, we are doing the God's business. Tunafanya biashara ya ufalme wa Mungu. So uhitaji paka watu wakujue ndio useme mna shilingi ngapi nije. You don't need that. Uhitaji hiyo. Ukiwa mwana wa Mungu, you don't get into the church and begin to tell them, aha, kwa tunafanya usafi kuanzia hapa paka pale. Wengine wako wapi? Ni mimi tu ndo najitoa hapa kufanya usafi. Wengine hao wako wapi? Hapana bana, mambo mengine kwa kweli hapana, tutasameheana tu, hata mimi na majukumu mengine. You don't say that. Because hata unapofagia, you know, Mungu wangu anayeketi sirini anaona. So ninachokifanya hapa sifanyi kwa ajili ya hawa. Wakiamua kunichukulia poa, wafanye yale wanayonifanyia. I'm not dealing with them. Sifanyi biashara na hawa watu. Kama Mungu anasema nikichukua mavazi nikaenda kumpa mtu ambaye hana mavazi, katika ulimwengu wa kiroho imeandikwa ya kwamba yeye mwenyewe ndio aliyekuwa hana mavazi na mimi nikampa mavazi. That means niliyempa mavazi sio huyu mtu niliyemuona, ila Mungu mwenyewe. So you don't even care kama kuna mtu anakurekodi wakati huo au kuna mtu anafuatilia wakati unatoa msaada. You don't care. Ujali. Why? Because you are a child of God. Wewe ni mwana wa Mungu. And you become by imitating. Unakuwa mwana wa Mungu kwa kufanya yale ambayo Mungu anayafanya. You see, mtoto wako ili awe mtoto wako ni kwa kuanza kuyafanya yale anayoona wewe unayafanya. Anawasikia mmesema mama na yeye anarudia mama. Mwanangu. Anajifunza kutoka kwenye kile ambacho mzazi amefanya naye anafanya. So Mungu anapokaa kwenye kiti chake cha enzi, anakuangalia unaanza kufanya vitu vya kimungu. Huna nguvu lakini unafanya vitu vya kimungu. Anasema wow, that's my son right there. That's my daughter, that's my child. Anapokuangalia naona huyu ni mwanangu kweli kweli, kwa sababu hakuna. Sasa Mungu amekaa mbinguni na anakuona unadanganya. Do you get what I'm saying? Na unataka asimame ajivunie, wanangu naopendezwa nao. Anaanzia wapi? You see, kuna vitu as we grow up, as you're learning, uhitaji kupigiwa madebe, acha dhambi, fanya nini. It is up to you. That is up to you. It is in your hands to decide. Sikiliza, umeshajua ya kwamba kinywa chako kina nguvu, kwamba kila unachokisema kinatokea. Na unajua kitu pekee ambacho kinamfanya Mungu awe ni wa kuaminiwa, anasema Mungu si mtu hata aseme uongo, sio mwanadamu hata ajute. So kama wewe ni mwana wa Mungu, unajua ya kwamba kila utakachokisema unakimaanisha. Ukimwambia mtu siji, that's what you mean, uji. Huwezi kumwambia mtu nakuja, alafu moyoni mwako unajua kabisa siendi. Ina maana neno lako haliwezi kuwa la kuaminiwa kama la baba yako. At the same time, you cannot claim that mimi ni mwana wa Mungu. It is impossible. You can't claim wewe ni mtoto. You are a child.
Wewe mwenyewe unasema okay, this week I begin the fast. Nafunga wiki hii na lengo langu la kufunga wiki hii, nafunga ili kusudi kwamba kakaangu fulani abadilike. I need him to change. I am praying for him. This week I fast, I begin. Unaanza kufunga. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anakuja anakwambia, "He, mlokole, unanifungia nini? Ili niache pombe au sio? Siachi." Automatic anasema jitu lenyewe nalifungia, mimi nakuombea ili uache pombe, wewe naye unakuja kunitukana. Sasa utabaki na dhambi zako. Is that what God does to you? No. Mara ngapi Mungu amekuja amekuokoa na bado unamtuka, unaga muda naye, still bado ni Mungu, anaendelea kupursue. Tazama, anasimama mlangoni na bisha hodi, mtu akisikia sauti yangu nitafungua, akafungua, nitaingia na kukaa kwake, nami nitafanya makao ndani yake. Huyu ni Mungu. Wewe you started katikati hapa wameku misplace tu, brother yako mwenyewe amekuja amesema kitu alichosema umeahirisha. Na napoteza muda wangu nafunga kwa ajili yako. It is the same thing. Yesu angesema hawa si ndio walionituma, mbona sasa wananiua? Naokoaje hawa watu? Wamenitukana sana. Kwa kweli mmetukana, imefika mwisho. I am no longer carrying the cross. Sifi, sifi. Maandiko yanasema Yesu akiisha kuyasema hayo akautoa uhai wake. That means aliutoa uhai wake, hakuna mtu alimuua. Alitoa uhai yeye mwenyewe kwamba okay, nimeshakamilisha yote. Kama ni mkuki nimeshachomwa, taji ya miiba kila kilichoandikwa yote niliyoandikiwa nimeyakamilisha. Now I am surrendering my life. Na utoa uhai wangu, akautoa. Alipoutoa uhai wake akakamilisha yote, akamaliza, akachukua sadaka akapeleka mbele za Mungu. Leo hii wewe you want to become a child of God, unataka vitu vianze kutokea kwenye maisha yako. Tunafanya kazi kama watumwa na tuna expect Mungu atatuchukulia kama watoto. No, sisi ni watumwa tu. Watumwa ni messengers. Mnatumwa. Anyways, labda nikurahisishie, mtumwa ni mtumishi. Okay? Kwa hiyo ukisikia Musa mtumishi wangu, ni Musa mtumwa wangu. Do you get what I'm saying? Level ya kuwa mwana wa Mungu, it is not something easy. Shetani anajua hizi siri, kwa anaelewa, amewabana watu hapo kwenye vitu vidogo vidogo tu, keep on, endelea kufanya. Anajua kabisa hii itakubana, you won't grow. Nimewaandikia watoto wadogo ili msitende dhambi. Kwa nini watoto wadogo ndio wanajulikana kwamba watafanya dhambi? Wakitoka kwenye dhambi wakakua, wakafika mahali hawatendi dhambi, they know kwamba now we have grown. Wewe sio mtu wa kuja kuambiwa mpende Bwana Mungu wako, toa sadaka kwa moyo wako wote, mpende Mungu. Hiyo sio amri ya kwako, sio amri yako. Unaamriwa kumpenda Mungu. Really? Kwenye mahusiano huko na mtu naandike sheria azibandike hapa, nipende, nikupende. Na maandiko yanasemaje kwenye Yohana 14:15? Mkinipenda mtazishika sheria zangu. So unajua kabisa kwamba okay, hii sio sheria. Huu ni utaratibu ambao upo na unaeleweka. So I don't need to do it as a law. Sitakiwi kuifanya kama sheria. Eti oh, usiue. Auae kwa upanga ataua kwa upanga. Unajua najikaza ili nisiue kwa sababu unajua ukiua kwa upanga na wewe utauliwa kwa upanga. Mambo ni ya watumwa haya. Mtumwa ndio anaishi hivyo kwamba asije akakosea akaja akakosa ajira akaacha kuajiriwa. Kwa mwana wa Mungu anajua no, listen, najua ninachotakiwa kukipata, kuna urithi ambao Mungu ameniandalia even after this life. Listen, wewe nikwambie kitu. Kila siku naongea na watu hapa nawaambia hizi protocol zote, mimi nataka pesa, nataka gari, alo mbinguni, alo, ni protocol ambazo ziko hapa duniani that God is not even concerned. Hana muda na hivyo vitu. Sio kwamba hataki mvipate, anataka mvipate sana tena na zaidi. Lakini kwa nini anawaambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu na hayo mengine yote mtazidishiwa? Ni kwa sababu anajua ya kwamba mambo yote ambayo mataifa wanayatafuta yana expire date. Kitu ambacho anataka kukupa yeye ni urithi. Anataka kukupa urithi, na unapokuwa mrithi ina maana unaingia kwenye sehemu ya umiliki. Unapokuwa mmiliki ina maana umefanyika kuwa mtawala.
Unapokuwa mtawala kuna vitu you won't pray for. Nisikilize, ukishakuwa elected kuwa balozi, mimi nikikuchagua sasa hivi nikasema Ans, nimekuchagua uwe balozi wa Tanzania nchini Malawi. Ukifika Malawi uulizi tena utakula nini, utalala wapi. That is on me. I have elected you, nimekuchagua wewe uwe balozi. Nenda pale kaniwakilishe mimi. Wana wa Mungu ndio wanaomwakilisha Mungu duniani. Wanadamu wengine watabaki kuomba, na of course kuna utaratibu wa maombi yao kujibiwa. So choose today. Unataka kuwa mwana wa Mungu au mtumishi wa Mungu? That's up to you. I've told you. Chagua. Unataka kuwa mtumwa wa Mungu, utumike, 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 ufike mwisho wa siku akwambie, I don't know you. I hope unaelewa ya kwamba watumishi wote wa Mungu wao wanalipwa hapa hapa duniani. Hangaika mpaka uje ufike huko. Sasa kulipa nini? Unalipwa nini? Nikuulize, ufalme wa Mungu unalipwa nini? Hamna cha kulipwa. Utalipwa nini? Mbinguni hamna gari. Halo, mbinguni hamna pizza. Hamna swimming pool. I'm trying to tell you, sikiliza, wote wanaomaliza kitu wanapewaga ni heshima. Na heshima watakayopewa ni taji. Ya kwamba okay, nakuvisha taji ya utukufu, wewe ni mwanangu, crown. Hizi heshima unazopewa ndio zinazokupa mamlaka ya wengine wote watakaokutazama wajue tofauti kati ya wewe na wao. Duniani hapa watumishi wa Mungu tuna vitu tunapewa. Okay, nilikutuma wapi? Burkina Faso. Oh, sawa, ukifika Burkina Faso pale kuna gari, utakutana na gari, kuna watu ambao watatembea na wewe na nini and all these things. Viko hapo. Na vyote unaviacha. A day umemaliza shughuli zako, vinaletwa kwa ajili ya kusaidia activity. Kwamba oh, nahitaji kufanya nini? So nilikuwa wakati mmoja naongea na mama yangu, namwambia mimi nitanunua private jet. Lazima niwe nayo. Akaniuliza, private jet umeanza kuchanganyikiwa? Nikamwambia sikiza, sijachanganyikiwa, ila ninapoendea najua nitafika sehemu ambapo natakiwa niende nikahubiri kwenye maeneo ambayo, ikumbuke hii siku, maeneo ambayo ratiba za ndege ya nchi yangu zitanizuia. So ili nifike kwa haraka inabidi nipande ndege yangu binafsi niende kwa wepesi ili niwahi kurudi. It is simple with that. Now, Mungu ananinyimaje kitu kama hiki kama amenipa watu wengi ambao natakiwa niwahudumie hayo maeneo at the same time? So all these things we are leaving them here. Ni vitu tutaviacha hapa. Kwa mpaka kama leo kitu unachokipambania wewe ni kuhangaika tu ili uone mkono wa Mungu kwenye biashara, bado uko kwenye watoto na watumwa. Uko hapo kwenye utumwa. Mungu niheshimishe. Nani aliyezikwa na heshima yake? Zinapigwaga mizinga, tukimaliza imeisha hiyo. Hapa kaburini tulipokuacha wote sisi tuna wifi inakamata, wote tuko kwenye mavumbi. Hata uwe umezikwa wapi, wote tuko mavumbini. Watakuzungushia simenti, weka vigae, wewe tuko chini wote. Tuko ndani ya tumbo la ardhi. Tuko hapa. So wakati unapambana, oh, nataka waniheshimu, nataka wanione mtu fulani hivi big na nini, salute kila sehemu napopita, bwana hongera bwana, umeachieve, nimeona mzee una gorofa lako sasa hivi na nini na nini. It is useless. All of them are useless. If you can grow, kama una uwezo wa kukua kutoka kwenye level ya kuwa mtoto, ukapambana, ukashindania wokovu, taji ya wokovu ambayo Mungu amekuvika, ukapata kufikia hatua ya kupigana vita, ukamaliza salama. Hata kama hujawa mwana, basi angalau ufike level ya kuwa rafiki wa Mungu ambaye una uwezo wa kuambiwa vitu ambavyo Mungu anataka kuvifanya. Yesu anasema siwaiti tena watumwa, kwa sababu mtumwa hajui alifanyalo bwana wake, ila ninyi nimewaita rafiki, kwa sababu yale yote ambayo nimeyasikia kwa Baba nimewajulisha. That means mtumwa, piga panga pangua, you will never understand what is going on. Utalala, utaamka asubuhi utakuta imekuwaje, kuna mvua, kuna nyesha, na mafuriko yametoka, wamekufa watu wangapi? 50. Jamani, tulikuwa wapi? Mungu ungesema tuombe. Listen, wewe ni mtumwa, subiria majukumu ya watumwa. You will walk there. I will send you in the field. Kukiwa na matatizo, kuna mtu labda hapo mtaani nataka aokoke, nitakusemesha labda kwa ndoto, nenda kamuombee ili aokoke, because wewe ni mtumwa. I'm sending you into the errand. Is there anyone here who wants to change? Like, sikiliza, nataka nibadilike, sio kwa sababu si Sio kwa sababu maisha yangu yameishabadilika, no, ni kwa sababu nataka Mungu aniamini na kuwa mwanaye. I want to become a child of God. Nataka kuwa mwana wa Mungu. I desire it. Nataka niwe mwana wa Mungu peke yake. Hivi vitu vingine vyote ambavyo watu wanavitafuta, mtu anasema oh, mimi nataka nipandishwe mshahara, nafanya nini? No, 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 no. They are nothing. Nataka tu niwe mwana wa Mungu, niwe mwana wa Mungu kwa sababu najua kama Mungu anamiliki vitu, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. That means vilivyo vya Baba ni vya kwangu. Sitateseka tena. Ninachokitaka mimi na pursue kitu kimoja tu, niwe mwana wa Mungu, whatever it takes. Haijalishi nitawekewa sheria ngumu kiasi gani, hiyo sheria nitaishinda. Haijalishi nitawekewa dhambi kubwa kiasi gani mbele yangu, nitaishinda hiyo dhambi kwa sababu moja, nataka kuwa mwana wa Mungu. Only that. Only that. You are not walking because you want to become the very famous person in the world. Sio kwa sababu unataka kuwa tajiri kuliko matajiri wote, no. Ni kwa sababu unataka kufanyika kuwa mwana. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio hao waliaminio jina lake. Kwa maana nyingine, ina maana wote wanaosema tunakuamini, tunakuamini, watafanya kwa kadiri ya imani walionayo. Watafanya. Mungu tunakuamini, it is the reason. Maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Mungu, kama naamini mimi ni mwanao, umenipa uwezo wa kufanyika, nisaidie ili nifanyike. Kokote unakosema niko tayari. Roho Mtakatifu akuja kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yako kwenye eneo la kiuchumi, tuelewane vizuri. Amekuja ili kukuguide ufanane na Mungu kama vile Mungu alivyo na wewe uwe hivyo. So uongozi na direction zote ambazo Roho Mtakatifu, na kuna watu wana misuse Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu nielekeze, kiwanja nikanunue wapi? What does it have with the kingdom of God? Roho Mtakatifu nisaidie, nani ni adui yangu? Nani aliyekuambia kuna mtu wa kukugusa Mungu akiwa upande wako? So you're walking in your life thinking like, the Holy Spirit is here to direct me so that I don't fail in life. What is life? Do you understand life? Roho Mtakatifu amekuja kukusaidia ili akili na ufahamu wako vibadilike kutoka kuwa mtumwa kuwa mwana wa Mungu, ili popote unaposimama ajenda za Mungu zisimame kwa sababu wewe umesimama. God wants to take over everything, every territory. Wewe kwenye akili yako unasema Roho Mtakatifu amekuja ili kunisaidia, wachawi wakija wanijulishe. Why do you need him? Why do you need him? Tumemdowngrade Roho Mtakatifu kiasi kwamba kazi yake ni kama errand boy. Tuna uwezo wa kumtuma Roho Mtakatifu, nieleze huyu mtu ni adui yangu au sio adui yangu. No, that is not enough. Roho Mtakatifu nisaidie. I know this one here is a trap. What should I do? Should I pick it or not? Roho Mtakatifu nisaidie, hapa nilipo nimechoka, sina uwezo tena wa kuomba, nitie nguvu. That's the prayer. Roho Mtakatifu nisaidie, imefika mahali kila nikifikiria sioni kama kuna uelekeo. Maandiko yanasema naye atawafundisha na kuwakumbusha yote. That means atakukumbusha hata nyakati ambazo Mungu alikuvusha na kukutia moyo kwenye eneo ambalo huwezi kuendelea mbele. But if you take the Spirit of God to be an instructor, kama mtu ambaye amesimama mahali anakusubiri tu muulize, so hapa tunapita wapi? Tunaenda huko, okay. Thank you so much. Then you continue with your journey. You will lose it. You will stand before the king, utasimama mbele ya Mungu na atasema sikujui. And you will wonder why. Sio kwa sababu ya dhambi uliyokuwa unaitenda, no. Ni kwa sababu haukutaka kumwamini yeye aliposema amekupa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Wana wa Mungu peke yake ndio wanaorithi. Wana wa Mungu peke yake ndio wanaorithi. Wana wa Mungu peke yake ndio wanaorithi. Listen, poverty is nothing. Umaskini sio kitu. The reason why Yesu alikuja hapa na hujawahi kuona anatembelea farasi wakali au amekaa kwenye nyumba ya ghorofa tatu or something kuonesha kwamba yeye ni mfalme, ni kwa sababu alikuwa anaelewa yeye ni nani. Alijua mimi ni mwana wa Mungu, so it does not matter whatever, kokote ninakokaa mimi ni mwana wa Mungu. Nichukue niweke chini ya banda la ng'ombe, bado mimi ni mwana wa Mungu. Naijua thamani yangu, najua uwezo wangu. Niamke asubuhi nifike nikute ndani hakuna kila kitu, mimi bado ni mwana wa Mungu. Haijalishi umekutana na nini, bado mimi ni mwana wa Mungu. I know who I am. Nafahamu mimi ni nani.
Mungu umenipa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wako. I know kuna vitu bado na visubiri vikamilishwe. Vitakapokamilika najua kuna vitu kwangu havitakuwa tatizo tena, lakini kwa sababu umenipa kuwa mwanao na kushukuru. Can we just go before God for 1 minute, if two, whatever minutes that you can take? Mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Asante kwa sababu umenipa kuwa mwana wa Mungu, uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Nisaidie kwa Roho wako Mtakatifu ili nifanikiwe kufikia katika viwango ambavyo Mungu nataka nifikie. Father, in the name of Jesus, we worship you and we thank you because of your word. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunasema ni asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu ametupa neema ya kusikia na kutambua. Tunasema ni asante.